Unavyoona sisi za watu wa nyuma ndio hivyo tena. Taratibu safari ya Tanga Allah tuwafikishe. Mashallah, kama mnavyoona amiri wetu maskini kasimama. Na ndio hivyo tena, tunaelekea zetu Tanga kwa ajili ya IJITMAA.
Mashallah, ndio town hapo kwenye
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizo ni gari za Majima, hizo ndio gari za Majima IJITMAA ya Tanzania Tanga, IJITMAA ya Tanzania Tanga. Hiyo ni Majima, magari yamejipanga ndugu zanguni, mashallah. Mashallah, mashallah. Yani gari hazihesabiki, yani gari hazihesabiki, gari hazihesabiki.
Sahaba radhiallahu ajmain wengi wao ni wale wametembea katika dunia. Wachache utaona kwamba kaburi zao ziko ndani ya Maka na Madina, lakini wengi wao ni wale walitengeza kaburi zao nchi mbalimbali katika duniani. Walibeba takaza ya dini, walikuwa na fikra, walikuwa na hamu na uchungu ya wanadamu ulimwenguni. Hii ndio iliyofanya kutembea kwenda katika ulimwengu.
Sahaba nikle aur deen ko duniya ke kone kone mein pahuncha diya.
Masahaba wakaondoka na wakafikisha dini kila mahali duniani.
Aaj unki naslein mulkon mein irtidad ka shikar hain.
Leo vizazi hao masahaba wanakuwa irtidad, wanawacha dini wazi wazi.
Argentina mein ek jamaat kaam kar rahi thi. Wo jamaat din mein gasht karte karte ek park ke paas pahunche. Wahan unka asar ka waqt ho gaya. Asar ke waqt unhone namaz ada ki park mein. Unko do naujawan unko dekh rahe the. Wahan waise hi musalman dhoondhna padte hain, musalman kaun hai. Jamaat ke saathiyon ne dekha ki ye do naujawan hamein dekh rahe hain, to ho sakta hai ye musalman ho. Jamaat ne namaz se farig hokar unse poocha, kehne lage nahin hum musalman nahin hain, lekin ye jo aap amal kar rahe the aisa hamare dada kiya karte the.
Anasema kuna kundi lilienda Argentina, kusini Amerika.
Na hiyo kundi ilikuwa ni kutafuta tu Waislamu. Waislamu ni wachache sana, hawapatikani. Kwa hivyo wakafika sehemu moja katika bustani, wakasema wakati ya swala imefika, wacha tusali. Huko wanaanza kuswali hiyo kundi, na wakaona kwamba kuna vijana wawili wanawatizama wao. Basi kundi wakahisi pengine hawa ni Waislamu. Walipomaliza sala wakawaongelesha, wakawaambia nyinyi Waislamu? Wakasema hapana, sisi Waislamu, lakini ili kitendo ambacho mnafanya hii ya kuinama na kuenda chini, babu yetu ndo alikuwa akifanya hiyo kitendo. Unaona?
यानी ये जमात देखकर समझ गई कि ये मुसलमानों की औलादें हैं। उनको तरगीब दे के मस्जिद में लाए, मस्जिद में उनको समझाया, उनसे बात की, मुज़ाकरा किया। वो दोनों मुशर्रफ़ इस्लाम हो गए, उन्होंने इस्लाम कबूल किया, कलमा शहादत पढ़ा। वो लोग कलमा पढ़कर अपने घर चले गए। रात में ही जो दो साथी जिन्होंने इनको दावत दी थी, अमीर साहब ने ख्वाब देखा। ख्वाब में साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला और इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ये ख्वाब में तशरीफ़ लाए और कहने लगे, तुम्हारा शुक्रिया है, तुम्हारा एहसान है कि तुमने हमारी नस्लों को आज दोबारा इस्लाम।
Kwa hivyo anasema hao vijana wakapatiwa dawa na wakachukuliwa wakapelekwa msikitini. Ndani ya msikiti wakakalishwa, wakazungumziwa vizuri, na wote wakatamka shahada, wakawa Waislamu. Kisha wakawakirimu na wakawaweka msikitini. Kwa hivyo usiku ule hao wawili ambao walipatana dawa na Amir Sahib wakaweza kuota ndoto. Ndani ya ndoto wakaona Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu, wakamwona Ibn Abbas radhiallahu anhu. Na Saad bin Abi Waqas na Ibn Abbas radhiallahu anhu wote wanashukuru, wanaambia hawa, mmetufanyia hisani kubwa sana kwamba nyinyi mumeokoa vijana wetu katika nasli yetu wawili kutokana na moto. Mumewafanyia bidii, wamekuwa Waislamu. Sisi tunatoa hisani kubwa sana juu yenu. Saad bin Abi Waqas na Ibn Abbas. Ikaonekana hawa kumbe wako katika nasli ya masahaba au vijana wawili.
मेरे दोस्तों बुज़ुर्गों, जिन सहाबा ने अपने खून से इस दीन को सींचा, अपने खून बहा बहा कर इस दीन को हम तक पहुंचाया, क्या हमारी जिम्मेदारी नहीं बनती कि आज उनकी नस्लें मुर्तद हो रही हों या आज उम्मत के अंदर अक्सरियत इर्तदाद में हो, क्या हमारी जिम्मेदारी नहीं बनती कि हम भी अपनी जान और माल को लगाकर उन पर मेहनत करें?
Tanguni auladi ya masahaba, watoto wa masahaba leo wamekuwa murtad, wanatembea katika duniani katika ukafiri, na sisi huko tunatumainika, tumeridhika na ile dini yetu na ibada zetu. Je, haipendezi ama sio jambo la fikra jamani, sisi pia tutoke twende katika hizo sehemu, tutembee na tuende tualike hawa ndugu zetu ambao walikuwa Waislamu zamani, lakini kwa sababu moja nyingine wakawacha Uislamu. Ni jukumu yetu mimi na wewe tuende katika ulimwengu kila sehemu, tuwalinganie, tuwafanyie bidii watu kama hao.